Moyo ushakuwa sugu, umezoea madhambi. Moyo ukiwa umezoea madhambi hauna hata hofu. Kwa hivyo ndo kwanza mtu anatizama dhambi gani nilikuwa sijaifanya. Na tukasema kudumu na madhambi, hata kama uvutaji wa sigara, wewe umedumu mpaka leo unavuta sigara, wewe unadumu na madhambi. Mwingine anaweza kusema kwani sigara ina madhambi? Sigara, tumbaku, vyote vina madhara, midamu vina madhara. Uislamu hautaki mtu ajidhuru, na ukijidhuru ina maana hata kama ni roho yako mwenyewe, afya yako mwenyewe, lakini lengo ulilopewa roho na afya ufanye nini? Uabudu. Je, ukivuta sigara unaabudu? Maana kila amali inakuabudu. Ukila tumbaku wewe ukafunua mdomo kama boneti ya gari ukaweka tumbaku, unaabudu? Unakula tumbaku kwa kilo wewe, unaona ufahari, unasema mimi toka nile tumbaku mpaka leo mbona bado nipo. Jeuri yako ndo dalili yako hiyo, ndo dalili kuwa upo mpaka leo. Mwingine toka nianze kuvuta sigara mpaka leo nipo, sijaumwa na kifua hata siku moja, na Firauni hajaumwa hata siku moja. Haya, mcha Mungu au? Firauni hajaumwa, ndo alipozidi kibri akasema yeye Mungu hajaumwa. Anayafanya sawa sawa. Laanatullahi Firauni hajaumwa hata siku moja, hata ile homa ya pepezi hajapata katika maisha mwake. Ndo akajiona mimi Mungu kweli, labda kwa kuwa siumwi, ndo nikapanda kedi, nikapanda jeuri, nikafanya ufisadi. Na mtu ukiona huumwi upuuzi upuuzi, jiulize una nini, wala usije ukajiona kwa kuwa labda afya yako na maana nyingine, afya yangu naangaliwa kila siku mie, afya yangu kila siku naangaliwa. Katika mtu mwenye afya bora mimi, na katika mtu mbovu utakufa ghafla weye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta maradhi, moja iwe ni msamaha kwa waja wake. Ukiwa muumini unaumwa unasamehewa. Allahu Akbar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe na atupe ponyo, maana Mwenyezi Mungu analeta maradhi, analeta na ponyo, halafu analeta na msamaha. Ponyo ya dawa, halafu na msamaha, mtu anasamehewa madhambi yake. Na mtu akiwa mbaya, basi maradhi kwake yeye ni bakora vile vile, anatumia hii bakora